Na kama yupo, mimi nashindwa kuelewa. Na kama yupo mtu ana deserve kuwekeza ndani ya Simba, ana pesa nyingi zaidi ya Mo. Sisi mwakilishi wetu ni mwenyekiti wetu Bwana Murtaza Mangungu. Kwa nini asitoke hadharani akasema jamani, nimempata mtu huyu hapa, ana pesa zaidi ya huyu tuliokuwa naye, anataka kuwekeza ndani ya Simba. Kwa hiyo huyu bwana huyu kama kweli yeye ana hela na yuko tayari kuiwekeza ndani ya Simba, tumshindanishe na huyu. Wewe umewekeza bilioni zako 20, kuna mtu hapa ana bilioni 2. Sio? Uko tayari bwana Mohamed kushindana na huyu mtu? Mohamed aseme mimi siko tayari. Bwana, zile pesa zako ulizotoa utarudishiwa, sasa hivi tunaenda na huyu. Kwa nini wanapita uani uani? Kwa nini wanapita uani uani? Yaani anawachukua watu wachache, anakaa nao sehemu, anazungumza naye kuhusu uwekezaji wa Simba, na wanatoka na ajenda zao kuja kumnanga au kuja kumdhihaki huyu mwekezaji tuliokuwepo. Sisi wana Simba tunajua alikotutoa. Sawa? Sisi wana Simba wanaotuona wewe tunajua alikotutoa huyu mtu. Na ndio maana tunawaambia kama yupo mtu mtuletee hadharani, msitufichie fichie. Mje mtuambie bwana Mo huyu afai. Tuna huyu sasa hivi anafaa.